Ya kuhakikisha kwamba naye anachangia angalau tupate ndoo za maji tiririka, watoto wetu waendelee kuwa salama. Ni hivyo tu kwamba usichukulie poa, unategemewa.
Ndio.
Watoto ndio taifa la baadaye. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde wana wa Tanzania tuhamasishane kwa ajili ya kuendeleza salama kwa watoto wetu ambao ni wanafunzi wa shule za msingi.
Mm.
Hey, msikilizaji, bado tuko kwenye Lens na kwenye Lens hapa tunaye Janet B.
Mm. Ndio.
Janet, huyu ni mwenezi kutoka chama cha ACT Wazalendo. Janet, ujambo? Jamani, anasikika sikiki?
Mm.
Hebu nisaidie tumsikie vizuri. Janet, habari za asubuhi?
Dada Janet, habari ya asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Nzuri. Ah, umeamka mwenezi?
Nimeamka muda mrefu sana.
Unajua sisi tukiamkaga hapa tunakuwa na bonge la vibe. Kwa hiyo mwenezi, naona kama bado umelala vile.
Hapana, sauti imekauka kwa sababu niko kwenye ziara za kichama kusini mwa Tanzania muda mrefu,
Okay.
Ah.
takriban wiki 2 sasa. Kwa hiyo
Ndio.
Au.
unaweza ukafikiri kwamba bado nimelala, lakini sijalala, nimeamka toka saa 11. Mimi ni mwanamke wa Kiebrania bwana, huwa
Ah, hatari sana.
Eh,
nasali, kwa hiyo lazima niamke saa 11 asubuhi.
we ni kinara bwana. East Africa Radio na EastAfricaTV tunawatambua wanawake kama vinara.
Asante.
Kama wananchi wa kawaida tulikuwa tunajiuliza jamani, shughuli kubwa kama ile jamani, mjengo tume wanakabidhiwa, alafu jamani ACT Wazalendo vyama vyote vipo, nyie tu ndo hampo. Janet, vibaya hivyo.
Kama nilivyokuambia, viongozi karibu wote tuko kazini, kwa maana ya kwamba tuko kusini mwa Tanzania, tunaendelea na shughuli zetu za kuratibu namna ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kabisa mwaliko huko ofisini, lakini sisi hatukuweza kuhudhuria. Ni kitu cha kawaida, kwa sababu uzinduzi wa jengo ni sawa na shughuli tu kama ya harusi, ambapo mtu unaweza ukachanga kwenye shughuli ya harusi, lakini mwisho wa siku usiweze kuhudhuria.
Okay. Ndio.
Ni kitu cha kawaida tu kuzindua majengo.
Ndio.
Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kufanya kila mtu akajiuliza kwamba kwa nini fulani hajahudhuria, kwa nini fulani hajafika.
Eh.
Naona ni kitu cha kawaida tu, ni ofisi ya kufanyia kazi, ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Basi sisi wananchi Nongwa imetushika hapa tukasema mbona hatujaona hata kutuma mwakilishi, ubize gani huo wakati shughuli inawahusu?
Nyie ni mnakumbuka vizuri wenzetu Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakifanya siasa miaka yote 5 iliyopita, na sisi vyama vya upinzani tumekuwa hatupo kwenye kufanya siasa. Mara tukifanya siasa tumekamatwa, tumepigwa, tumezuiliwa kufanya siasa. Sasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima tufidie mida ya miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo tuko kazini, tunafanya kazi kwa mambo ya kuzindua jengo. Tunawatakia kila la heri, endelee kuzindua jengo na sisi tuendelee kufanya kazi sehemu ile ambayo hatujafanya, maana wao wamefanya muda mrefu sana.
Haya Janet, angalau umezungumza, tumeridhika kwa mbalimbali. Kazi njema mama.
Asante, nashukuru sana.
Tukiwa tunazungumza na Janet, huyu ni mwenezi kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Mm. Ndio.
Donald, jamani, Donald mpaka kamtafuta Janet jamani.
Eh. Ah, sasa kuweka tu nani?